Zanzibar. Beautiful island, the eastern side of Africa. Sounds of a cowhide drum pounding from a distance, Tanzania. You can hear the marimba band playing sweet melodies across the land. Sweet, sweet melodies. Zanzibar, oh Zanzibar.
It's another day, it's another week. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, wiki iliyopita tulitoka Mji Mkongwe tukaja hapa Prison Island na tukaona namna safari ilivyokuwa, bahari, mwonekano mzuri na mandhari nzuri ya Zanzibar, namna ilivyokuwa mpaka tumefika hapa Prison Island na tukazungumza mawili matatu tu kuhusu Prison Island. Lakini leo kupitia Beauty of Zanzibar, kama ilivyo kawaida na utaratibu, tulikuahidi ya kwamba tutapitia haya maeneo yote muhimu ya vivutio hapa Zanzibar na tukuonyeshe uzuri huo wa Zanzibar. Lakini si tu kukuonyesha uzuri wa Zanzibar, pia tutakupa stori za kuvutia kuhusu hayo maeneo. Moja katika maeneo ni kama ambavyo tulianza wiki iliyopita hapa Prison Island, ambapo watu kama unavyoona wanakuja kwa ajili ya kuenjoy, wanapiga picha, families na mapumziko. Kwa hiyo ni sehemu ambazo huwa tunajivunia kuwa nazo hapa Zanzibar. Na sisi kwa sababu tumeahidi tutakuonyesha maeneo yote haya na kukujulisha kinachoendelea ndani humo, lakini pia historia, background ya hayo maeneo, kwa nini yanavutia, yote haya kupitia The Beauty of Zanzibar. Mimi naitwa Basel Sabri, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu tuwe pamoja katika The Beauty of Zanzibar wiki hii ambako bado tupo Prison Island, lakini leo tutaingia ndani humo Prison Island. Kwa nini imeitwa Prison Island? Lakini pia kuna mambo gani ya kihistoria hapa? Mbali na hayo, kuna vitu gani vingine vya kuvutia? Nimeambiwa kuna kasa humo, kuna tausi. Hatukuingia kuwaona, lakini leo tutaingia, twende tukaone. Siyafanye haya peke yangu, wala sina uwezo wa kuyafanya hayo, isipokuwa ndugu zangu wa Hamiar Tour Travel and Safaris, wao huwa ndio wananiwezesha mimi kufika maeneo yote haya. Na kama na wewe pia unataka kufika maeneo kama haya na kujionea vivutio, tafadhali sana jaribu kuwaona Hamiar ofisini kwao zilizopo hapa hapa nyumbani Zanzibar. Nambari ya simu utaiona hapo inapita, au kupitia katika mitandao yao ya kijamii ambayo inapita hapo chini. Unaweza kuwaona kwa magrupu kama ni wafanyakazi au kama ni mtu binafsi mmoja mmoja, kama ambavyo unaona hao pia wamekuja na wameletwa na Hamiar hawa kuja kuenjoy na kuyaona haya mambo mazuri. Lakini hebu tukaangalie kuna nini humu ndani. Pia hayo siwezi kuyajua mimi mwenyewe peke yangu. Ndugu yangu Hashir yuko hapa kutoka Hamiar Travel Tour and Safaris, ambaye yeye atatupitisha kwenye haya maeneo yote muhimu, lakini ana nini ndani yake. Mambo vipi kaka?
Safi kaka.
Hamiar unasemaje?
Hamiar wako safi sana, wako vizuri sana, ndio maana tuko Prison Island today.
Okay.
Yes.
Tulipita wiki iliyopita tukaona safari jinsi ilivyokuwa, lakini ndani hatukuingia humu Prison Island. Hebu kwa muhtasari, humu Prison Island kwanza kuna nini na nini?
Okay, first of all, leo tunaweza kwenda ndani ya Prison Islands kujihakikishia ama kujionea vitu ambavyo vimo ndani ya Prison Island, ambavyo zimo sehemu mbili ndani ya Prison Island. Sehemu ya kwanza ambapo kuna makobe ambao tunaoita ile giant turtles from Seychelles kule, alafu sehemu ya pili ambapo ndo kuliko lile prison yenyewe ama Kiswahili fasaha tunaita gereza. Kwa hiyo tutakwenda kujionea katika gereza ambapo sehemu iliyokuwa iliyoanzia gereza kuna museum ambapo siku hizi mule ndani ya prison muna bar, muna restaurants, muna everything nice things you'll see inside.
Okay. Kwa hiyo mtu akija huku Prison Island, vitu ambavyo atakuja kukutana navyo, kwanza ni kupata historia ya hii Prison Island yenyewe.
Yeah, unajua hichi kisiwa kina majina manne.
Kwanza kabisa jina la kwanza tunaita Changuu Island, Prison Island, Quarantine Island and Tortoise Island. Kwa hiyo kila jina limejitegemea ambapo limebeba jina lenyewe halisia la kisiwa. Kwa hiyo tutakapoingia ndani tutauona ule uhalisia pamoja na history, kwa sababu mara nyingi sana tunapokuwa tuna wageni ama ninapokuwa nipo na wageni sipendi kuzungumza without evidence. Kwa hiyo ninapokuonesha unatakiwa upate ule uhalisia wenyewe, ushahidi wenyewe, ili iwe rahisi kwamba utakuwa na swali, utakuwa na chochote kitu uweze kuniuliza kwa ufasaha. Kwa hiyo muna vitu vingi ambavyo vinaweza kuvutia watu kama makobe ambao tunaita Giant Tortoise from Seychelles. Wale ni makasa ama ni makobe, sio makasa, sorry, ni makobe ambao walitoka kisiwa cha Seychelles ambapo walikuja kama wanne. Lakini tutakavyoingia ndani nahisi utafurahia utakavyoviona. Walianza wanne mpaka sasa hivi jinsi walivyo. Yes.
Asante. Huyo ni Hishar. Huyo ni Hashir, kama ambavyo nimekwambia ni mtembeza watalii au tour guide kutoka Hamyar Tour Travel and Safaris, ambaye ndiyo mwongozaji wetu katika safari yetu hii kwenda kukuonyesha wewe mtazamaji wa ZCTV uzuri wa Zanzibar, kwa maana the beauty of Zanzibar. Na nadhani unajionea mwenyewe uzuri wenyewe wa Zanzibar jinsi ulivyo. Tuliapa na tuliahidi kwamba tutakuonyesha huo wote. Sasa kwa sababu tumefika Prison Island na mwenyeji wetu yuko hapo, basi wacha tuingie naye ndani tukajionee kwa kina kabisa hayo ambayo yapo humu ndani, kuanzia gereza lenyewe ama prison yenyewe, lakini hao makobe na je, historia yao na kwa nini vinavutia wageni wanapokuja maeneo kama haya. Tuendelee kwa pamoja, endelea kuwa nasi mpaka pale ambapo tutahitimisha safari yetu hapa Prison Island. Piga picha wangu Mudathir, asante sana, ndio ambaye ananing'arisha na kunionyesha na kuonyesha wewe kila ambacho unakiona hapa. Let's go.
Zanzibar, Zanzibar. Beautiful island, the eastern side of Africa. Sounds of the cowhide drum, pounding from a distant Tanzania. You can hear the marimba band playing sweet melodies across the land. Sweet, sweet melodies. Zanzibar, oh Zanzibar.
Tayari tupo ndani ya Prison Island kama ambavyo unaona mazingira yana utulivu fulani hivi, lakini pia na hata mandhari yake yamekaa ki prison. Tayari tupo ndani ya Prison Island kama ambavyo unaona mazingira yako vizuri, lakini pia mandhari yamekaa ki prison. Hashir ndio mwongozaji wangu ambaye atatuongoza na kupitisha, you can go, ambaye atatupitisha na kuweza kwenda kuangalia ndani kuna nini, hiyo prison, kwa nini prison na inaonekanaje, lakini pia inaonekanaje. Hawa ambao unaona ni wageni ambao nao wamekuja kutembea kuona uzuri wa Zanzibar, the beauty of Zanzibar, nao pia ndio wanakuja hapa kuona. Hashir, hapa kuna nini na nini?
Hizo ni kama sign ambazo zinaonyesha huku tunapokwenda, in short ni direction.
Okay.
Kwamba
Hao ni wageni hawa, eh? Hello, how is it?
It's very fine, thank you.
How you do?
Good, thank you.
Where are you coming from?
From Zanzibar.
Ah, are you from Zanzibar really?
Hey, kwa kweli.
Zanzibar ni njema?
Salama.
Hakuna matata. Unaona eh? Hao ni wageni ambao wamekuja kuenjoy na wamekuja kufurahia haya ambayo na sisi tumekuja kuyaona hapa Prison Island. Tulikuwa tunaendelea hapa. Kuna nini na nini hapa?
hii ni kama direction ambayo inatupa tunavyoviona hapa ndivyo tutakavyokwenda kuviona ndani ya Prison Islands. Kama unavyoona pale kuna museum ya Tanzanite, kuna Prison Island Bar, nilikwambia kuhusu bar pia ndani ya prison. Kwa hiyo kuna reception ambapo inaonyesha hiyo mishare mishare yake, kuna vitu vyote hivyo tunakwenda kuviona ndani.
Kwa hiyo hapa ukija kwanza, kitu cha kwanza itakuonyesha kama unataka kwenye tortoise ni huku, kama unataka kwenda kwenye museum basi ni huku, inakuonyesha
Yes. In short hupo ni direction. Kiswahili fasaha tunaita mwongozo.
mwongozo.
Sasa huo ni mwongozo ambapo kwa mfano hata kama kule ukiangalia kuna mwongozo ambazo tunaona miles kutokana na sehemu, nchi, kwa zimeandikwa pale pia. Kuna prison, sorry, kuna Dar es Salaam, kuna Nairobi, London na nchi nyingine pia ipo kama hivyo.
Kwa hiyo sisi hapa tunaingia huko kwenye gereza.
Hivi nakwenda kuanza ndani ya gereza ambapo nitakwenda kukupeni ile history yenyewe ya Prison Islands. Tutakwenda kujionea vitu tofauti tofauti ndani ya prisons. Kwa hiyo kwa karibu nasi.
Okay. Huku kwenye prison ambako tunakwenda, hili lilianzaje? Ili gereza lilianzaje? Hello, how is it?
Fine.
Mambo? Hi, okay.
Okay, ili gereza ambapo before ya kuwa gereza, najua sasa hivi hii sehemu kama nilivyokuambia kwanza kabisa no ni huku tunaita ina lila jina majina manne.
Ni humu eh? Ah, okay.
Jina la kwanza kama nilivyokuambia linaitwa Changuu Island, Prison Islands, Quarantine Islands na kisiwa cha Makobe, yani Tortoise Island.
Okay. Mabadiliko haya ya majina kutoka Prison Island, Changuu Island na hayo mengine yanatokana na nini hasa?
Yanatokana na muda ambapo vitu vilifanyika ama kitu kili happens mpaka tukaita Prison Island. For instance, hichi kisiwa cha Prison Island kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa hakiishi mtu hadi kufikia mwaka 1860 ambapo alikuja mfalme wa pili Zanzibar tunamuita Majid bin Saidi.
Okay. Okay.
Alipofikia huku ndani ya Zanzibar alipendezwa kukaa ndani ya hichi kisiwa cha Prison Islands because before calling Prison Island here.
Ah, okay.
Kwa hiyo aliishi hapa na kwenye kuishi kadri siku zinavyokwenda, Majid bin Saidi kwa wakati ule walikuja tena Waarabu wawili. Baada ya kuja wale Waarabu wawili, Majid bin Saidi akakikabidhi hichi kisiwa kwa wale Waarabu wawili, na Waarabu walikuwa na biashara tofauti tofauti, lakini miongoni mwa biashara yao kuu walikuwa wanafanya, walikuwa wakichukua Liberian slave from Stone Town to bring inside the Prison Islands. Kwa hiyo wale Liberian slave ilikuwa ni ngumu sana kukimbia, ni kama ni sehemu ngumu kwa wao ya kuescape.
Ah, okay.
Na walipofika hapa ilikuwa ni ngumu kweli, kwa sababu ilikuwa hapana boti na ilikuwa very far away kwa kuogelea kutoka hapa mpaka Stone Town.
Ah, okay.
Kwa hiyo hawakutaka kuriski maisha yao.
Ah, okay.
Kwa hiyo vile vile pia ilianza kuwa prison before kujengwa prison yenyewe,
Okay. Ilianza kuwa?
gereza before ya kuwa na gereza lenyewe, lakini ni gereza ama ni sehemu ilikuwa ya kuhifadhia tu Liberian slave, yani watumwa sugu, Kiswahili fasaha tunaita kama hivyo.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndani ya mwaka 1893 alikuja the first minister for British, yani waziri mkuu wa kwanza namuita Lord Matthew.
Okay.
Alipofika ndani ya Zanzibar hapa alikutana hichi kisiwa, kwa hiyo alipendezwa kuishi ndani ya kisiwa na alitaka kununua, alikinunua, lakini ilikuwa na interest kubwa ya kujenga hili prison lenyewe. Kwa hiyo ile prison ambalo ama prison yenyewe tunakwenda kuiona ilijengwa na waziri mkuu wa kwanza Kiingereza Lord Matthew ndani ya Zanzibar hapa.
Ah, okay.
Kwa hiyo alifanikiwa kujenga, lakini kadri
Ah, okay. Na likawa ni gereza kwa maana ya wafungwa, lakini wale wafungwa sugu wa utumwa.
no. Before ya watumwa sugu, yani ilikuwa ni gereza ambapo naweza nikasema ni kama sehemu tu ya kuhifadhia watu wale waliokuwa wanasumbua sumbua ili kutokukimbia katika hii sehemu.
Ah,
Tuliita Prison Island baada ya kujenga hii prison yenyewe, lakini mwanzo ilikuwa haipo prison yenyewe.
ah, kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni eneo tu ambalo
Ni eneo tu ambapo kuna miti miti, la kuwa nakaa huyo Majid bin Saidi the second Sultan of Zanzibar, alafu ndo kuna hao Waarabu wawili waliokuja kukaa hapa ndani ya Zanzibar.
okay. Kwa hiyo baada ya kuwa ni eneo ambalo watu wanakuja kuwekwa wale wakorofi wakorofi, ndio baadaye sasa zikaja wazo la ijengwe kabisa gereza.
Ehe. Sio wazo, alikuja huyo ni mfalme wa sorry, ni waziri mkuu wa kwanza wa Zanzibar Lord Matthew. Kwa hiyo alipendezwa kununua hichi. Kwa hiyo baada ya kuwa na Waarabu, kilitoka mikononi mwa Waarabu kwenda kwa waziri mkuu wa kwanza.
Ah, okay, waziri mkuu wa kwanza.
Kwa hiyo baada ya kununua ndio alileta lile wazo yeye mwenyewe kama yeye kujenga gereza kwa muda ule, na lilijengwa likajengeka, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, badala ya kujengwa kwa muda ule, unajua Zanzibar ndani ya East Africa ilikuwa ni kituo kikubwa cha biashara.
Okay. Okay.
Ukiachia mbali biashara za utumwa, ni biashara nyingi nyingi. Ndio maana Zanzibar ukiingia Stone Town kule mpaka leo unaweza kukuta kuna Wahindi, kuna watu tofauti tofauti, kuna ubunifu kama design tatu ndani ya Stone Town. Kuna ubunifu wa Kiarabu kuhusu mambo ya majenzi, kuna ubunifu wa Kihindi, kuna ubunifu pia wa Kiingereza.
Kwa hiyo kila sehemu utakapopita unaona vitu design tofauti tofauti.
Tofauti tofauti kutokana na wingi wa wageni ambao walikuwa wanatoka huko wanakuja hapa.
Kwa hiyo hata hivyo, yes, kwa ajili ya kufanya biashara. Tukiachia mbali biashara ya utumwa, kwa hiyo kuna Portuguese walikuwa wanaishi Zanzibar, Wahindi, Waarabu kutoka Omani, kulikuwa kuna Waswahili kama sisi ambapo tupo toka mwanzo, kuna Waingereza, kuna na watu wengine tofauti tofauti. Kwa hiyo ilikuwa kwa muda ule, badala ya kumalizika hili gereza kutumika kama gereza, ilitokea homa ya manjano.
Okay. Okay.
Kwa hiyo badala ya kutokea ile yellow fever, kwa hiyo ikawa badala ya kutumika gereza ilitumika ni kama sehemu ama ni kama hospital kwa ajili ya checking yellow fever.
Ah, okay. Kwa watu wakitoka huko wanakuja hapa.
Kutoka nchi tofauti tofauti walikuwa wakifikia hapa, ambapo tutafika sehemu yenyewe walipokuwa wanafikia hapo. Kwa hiyo walikuwa wakifikia katika hiyo sehemu, wakishafikia katika ile sehemu yenyewe pale, wanaingia ndani kwa ajili ya kucheki kama walikuwa wanapata au kama walikuwa wanacho, wakionekana wamegundulika kwamba wana hiyo homa manjano, walikuwa wanakaa karantini ambapo kawaida ni wiki 2, ama wanapokuwa hawana walikuwa wanakwenda moja kwa moja mpaka Stone Town. Kwa hiyo
Kwa hiyo huwezi kuingia Stone Town, lazima upite hapa eneo hili la Prison Island, unafanyiwa check up ambao wakati ule ilikuwa aliitwa Prison Island. Unafanyiwa check up, alafu baada ya check up ndio unakwenda Stone Town.
yes, yani ipo hivyo, ilikuwa huwezi kupita popote without passing Prison Island here.
Okay. Mtazamaji, huwezi kuyapata hayo historia kama hiyo unayapata hapa hapa kupitia kipindi pendwa kabisa cha Beauty of Zanzibar, ambacho pamoja na kuonyesha uzuri, lakini pia tunakupa unapata na historia ya hayo maeneo, uzuri wake ni nini, lakini yametokaje. Na unaona kabisa mazingira haya sio ya leo wala jana, ni mazingira ambayo yametengenezwa miaka na miaka, lakini jaribu kuangalia kwa wakati huu yalikuwa na uzuri kiasi gani. Hii ni Beauty of Zanzibar. Tuendelee kuwa pamoja, tukaingia sasa kwenye gereza lenyewe na ndani humo kukoje, kuna nini, kuna fananaje? Yote haya ni hapa hapa ndani ya Beauty of Zanzibar. Endelea kuwa nasi, bado niko na ndugu yangu kutoka Hamyar Tour Travel and Safaris, ambaye yeye ndiyo ananiongoza na kunipeleka kila sehemu ambayo ina vivutio hapa Zanzibar. Na kwa nini nimemchagua yeye pamoja na Hamyar? Ni kwa sababu wana ubobezi kwenye kutembeza wageni hapa Zanzibar. Kwa hiyo kama na wewe pia una makundi ya watu kama vile wafanyakazi au kama ni skuli pile wanafunzi, basi mnaweza mkachukuana kama group, then ndio mkaja mkatembea maeneo kama haya halafu mkajionea vivutio kama hivi. Twenzetu tukajionee mandhari ya gereza ndani kukoje na kuna nini.
Zanzibar, Zanzibar. Beautiful island, the eastern side of Africa. Sounds of the cowhide drum, pounding from a distant Tanzania. You can hear the marimba band playing sweet melodies across the land. Sweet, sweet melodies. Zanzibar, oh Zanzibar.
Hapa ndiyo gereza lenyewe, na hili ambalo unaliona ndio gereza lenyewe hilo ambalo tunalizungumzia, na naamini kabisa, sina shaka unaliona. Ni jengo ambalo limejengwa kwa miaka mingi sana, ama sio bwana? Ni jengo ambalo limejengwa kwa miaka mingi sana, na ndani yake tunaingia sasa kwenda kuangalia. Hatuko peke yetu mtazamaji, na wageni mbalimbali kama ambavyo unaona wamekuja nao pia kwenda kujifunza na kuona yale ambayo yapo humu ndani. Bwana.
Hello.
Hello, hello, hello. Ehe, kwa hiyo hili ndio lilikuwa gereza lenyewe, si ndio?
Hii ndio kwa gereza lenyewe hapa ambapo tumo ndani huku ya Prison Island yenyewe humu. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi nilikwambia mna vitu tofauti tofauti, kuna maduka pale ambapo unaweza kupata vitu vyenyewe, kuna bar kule, kuna museums
Kwa hiyo hivi vizimba hivi ndio vilikuwa sasa vyumba vya hao mahabusu ambao wanaletwa huku.
viliwekwa, lakini hawakuwahi kuletwa.
Ah, okay.
Ulishafahamu sijui, yani kwamba iliwahi kuwa gereza lakini hawakuwahi kuingia
Ndio nimekuelewa.
Watu.
Watu kwa sababu ya cheki ya changing ile yellow fever. Kwa hiyo ilibadilika kuwa ni hospital kwa ajili ya kupima pima mambo ya homa manjano. Kwa hiyo tutakwenda sehemu pale kujionea ambapo watu walipokuwa wanakifikia na kuanza, yani in short ni sehemu ambayo ilikuwa inatumika ni kama gati kwa kuingilia ndani huku.
Okay.
Kwa hiyo pia tutajionea kuna beautiful view pale.
Kwa hiyo hii sasa ndio sehemu ambapo walikuwa wakitoka huku Stone Town wanakuja hapa, ndio sehemu ya kuingilia.
Yes. Yeah, huo ndo mlango mkuu walipokuwa wanaingilia kuingia.
Oh, ha. Kama unavyosikia mtazamaji, huu ndio mlango mkuu ambao ulikuwa ukitumika kwa kuingilia, na nadhani yes, tunauona kabisa upo kwa ajili ya bwana.
Oh, hii ilikuwa ni kama gati hapa kama tunavyoona. Kwa hiyo watu walikuwa wakifikia hapa, pana mabaki fulani hapo, watu wakishafika hapa walikuwa wanaingia ndani huko kwa ajili ya kuangaliwa ama kupimwa homa manjano. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, kama mtu anagundulika akiwa na homa manjano alikuwa akikaa ndani ya wiki 2 kwa ajili ya kupata ile karantini yenyewe, na kama alikuwa hana alikuwa anaongoza tena safari yake kwa kuingia ndani ya Stone Town. Hiyo ni yote kwa wafanya biashara ama kwa watu wote, kwa sababu Zanzibar ni kituo kikubwa cha biashara ndani ya East Africa kama nilivyokuambia.
Kwa hiyo huwezi kuingia mji mkongwe Zanzibar, lazima kwanza upite hapa kwenye quarantine check.
Lazima uchekiwe uonekane, je, upo salama, sababu ni very easy kuambukiza watu ndani ya homa, yani ukiwa na homa manjano. Kwa hiyo ndio maana akamweka sehemu hii bila wale watu wa kule kupata ile homa manjano. Na sehemu hii kama tunavyoona sasa hivi ni high tide, yani ni maji yamejaa. Maji yanapojaa hapa kama tunavyoona pameandikwa pale jump. Baadhi ya watu, baadhi ya makapteni wanakuwa wanapenda kuchupa na kuogelea, ambapo akiwa low tide, yani
Okay. Maji yako madogo,
tuna maji madogo, Kiswahili fasaha, sorry. Unakuta hii sehemu pako pakavu, hapana maji, pana mchanga kidogo, pana mawe mawe kama unavyoona pale, na unavyoona kwa kule kuna kama weusi weusi ule, unakuwa kuna corals.
kuna beach kama mchanga hivi.
Hata hapa ukitaka kufanya ile snorkeling unaweza ukaja hapa ukafanya, lakini muda mzuri wa kufanya snorkeling huku maji yakiwa madogo yametoka, kwa sababu yakiwa makubwa maji yana nguvu.
Okay.
Kwa hiyo hii ndio sehemu yetu ya Prison Islands ambao watu hapo wanafikia, na huku ndani kama unavyoona sasa hivi tutaingia ndani ya museum.
Huko kwenye museum ndani kuna nini kwenye museum ndani?
Yes. Kuna history ambayo imekusanya kidogo kuhusu mambo ya wafalme wa hapa Zanzibar, yani ya hapa walioingia Prison Islands wenyewe walioishi, wafalme wa kule Mji Mkongwe ama Stone Towns, vitu vilivyofanyika, biashara ya utumwa, soko la Darajani, tutajionea ndani tukiingia.
Okay, asante. Tumo ndani ya Prison Island. Moja kati ya maeneo na vitu ambavyo utakutana navyo hapa ni pamoja na maeneo ya kihistoria, na kwa sababu tunao wageni ambao nao wamekuja hapa kuja kutembea kama ambavyo unaona, kama ambavyo unawaona hapo, hao wote wamekuja kutembea na kwa ajili ya kuja kujionea mandhari, lakini pia na mambo yaliyopo humu ndani. Hello, how is it? Are you okay?
Yeah.
Are you good?
Yes.
You just enjoy looking historical background of the Zanzibar?
Yeah, I'm trying to get an overview of what you can experience here on the island, and it seems that these turtles are your major selling point to come here, huh?
Okay. Are you coming from?
Austria.
Austria.
Yes.
Okay, nice to see that you are coming from Austria. Then you're just going to cross-check the history of Zanzibar.
Yes, indeed, yes. That
How is it, the history, the background of the activities which we are be held later on? Are you, how you just going you checked out the historical background of the Zanzibar?
again.
How do you see it? Is it okay? Is it beautiful, the historical background of the Zanzibar, as you see through the picture?
Yeah, I mean, there's been a lot of changes in the history. I mean, there was the slave market, and this was eventually abolished. And you also have these turtles on the island, which I want to see, hopefully today. And I don't know, I'm just arrived.
So apart from enjoying, you are just learning something.
Yes, yeah, you could say that, yes.
Okay.
There's a lot of information to gather, so Yeah.
Okay. Thank you.
Yeah. Okay. Thank you. Yeah.
Okay. Watu wanakuja kufurahia, wanakuja kuenjoy. Sheikh, hapa tukiingia tunajifunza na kuona mambo gani zaidi?
Hapa tuna vitu vingi ambavyo tunaweza kujifunza na kuviona.
Okay.
Kuna baadhi ya miji au mji wetu jinsi ulivyokuwa na unavyokuwa kadri siku zinavyokwenda. Kama unavyoona, hapa ni the beautiful one view in Zanzibar. Hata ukiona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mambo tofauti tofauti wanapozungumzia Zanzibar, sababu first of all when you talk about Zanzibar inamaanisha kwamba ni visiwa viwili, Unguja na Pemba.
Okay.
Alafu vile vile unapozungumzia Zanzibar, ndani ya Zanzibar yenyewe mna visiwa vidogo vidogo 52. Kwa hiyo unapozungumzia Zanzibar pia unaona hivi wenyewe, ambapo mara nyingi sana anapozungumza the president of Tanzania akiwa ipo public pale nyuma kuna picha unaweza kukuta ile hii hapa view, unaikuta ile House of Wonder, unaikuta Old Fort, Kilimanjaro Mountain, giraffe na hisi na karafuu kidogo naziona pale.
Ndio naona. Okay. Okay. Hii nini?
Hii walitia specific kwa ajili ya fungwa ama ni kama watumwa kwa muda ule pale, lakini haikutumika.
Hii. Hii
Ambapo hii tutaikuta ipo hapa, lakini imebakia tu basi ni kama ukumbusho. Tutakwenda kwenye baa kule tutaikuta nyingine ipo kama hii.
Okay.
Kwa hiyo hivi kwa ajili ya wafungwa kwa muda ule, lakini hawakuingia wafungwa.
Hii kwa ajili ya nini?
Kama hapa unakuona tia hii, sometimes inaweza kuwa kuna cheni pale unafungwa nayo, si unajua kwa wanafungwa kama manyampara naitwa yale, kuanzia miguuni, mikononi na kwenye shingo. Hata tukiangalia baadhi ya picha hapa tunaona pale kwamba kuna watumwa hawa ambapo wamefungwa misili ya hivi, wamefungwa mpaka chini hawa, kuanzia humu humu.
Okay.
Kwa hiyo hii ni sehemu inaonyesha sehemu tofauti tofauti ndani ya Zanzibar na mji mkongwe wake pamoja. Kama hii ni soko la kwanza la Zanzibar ambalo tunaita Darajani Market. Soko limejengwa na mfalme toka mwaka 1904.
Okay.
Kwa hiyo ndo soko la kwanza, lakini bado tuna masoko mingi ndani ya Zanzibar na ni zuri ama ni mazuri zaidi ya hiyo, lakini hili ni la kwanza kabisa Zanzibar na mpaka leo bado linafanya kazi.
Okay, kama nilivyokuambia kuna wageni mbalimbali ambao wanakuja kujifunza lakini pia kutazama mambo ambayo yapo hapa. Moja kati ya wageni hawa, kidogo. Wamekuja kwa ajili ya kujifunza lakini pia kuona mambo yanavyokwenda. Hello madam.
Salama.
Mambo mzima?
Safi. Mzima kabisa.
Hope kwamba umejifunza vitu vingi hapa Prison Island.
Kweli vingi.
Nini ambacho umekiona hapa Prison Island?
Kwa sasa tunaona historia kama unavyoona picha mbalimbali, jinsi mambo ya kale yalivyokuwa akiishi na historia yake. Tumeona na makobe, bata mzinga na wanyama wengi wengi, na bado tunaendelea kuona, maana tumefika sio muda.
Okay.
Ndio.
Na mmeambatana na sisi kwenye safari hii kupitia Hamir Tour Travel and Safaris. Unaonaje maelezo ambayo unayapata kutoka kwa mwongozaji?
Kwa kweli tunafurahi, ni kwamba anatuelezea, lakini pia yani kifupi tuna enjoy sana, anatufahamisha vizuri na tunaelewa, na kama una swali unauliza na anakujibu. Yani tunawapa hongera sana Hamir Tours Travel and Safari.
Ndio maana nasema ukiambatana kwenye hizi safari, kama utapata mtaalamu wa kukuongoza kwenda kuyaona hayo maeneo, basi unaweza ukaenjoy na kuona vitu vingi sana, na unaweza kujifunza pia vitu vingi sana. Lakini usiambatane na mtu yoyote. Ukiambatana na mshirika wangu Hamir utajifunza vitu vingi sana. Tafadhali sana, endelea kuenjoy Beautiful Zanzibar ndio hii. Na sasa tunaelekea kwenye kasa pamoja na eneo ambalo kuna tausi kule, tukaone nako kuna nini huko.
Zanzibar, Zanzibar. Beautiful island, the eastern side of Africa. Sounds of a cowhide drum pounding from a distant Tanzania. You can hear the marimba band playing sweet melodies across the
Kati ya maeneo au vitu ambavyo vinavutia hapa Prison Island, hata wageni unaona wanachovutiwa navyo ni pamoja na hawa makobe, na Hashir nipo naye hapa ambaye atanieleza kinachovutia chingine zaidi. Hawa makobe wana historia gani kwa hapa Prison Island?
Unajua hawa makobe walikuja hapa kama ni zawadi kutoka Seychelles, kisiwa cha Seychelles.
Okay.
Sababu nilikwambia hichi kisiwa kina majina manne, lakini pia vile vile katika hichi kisiwa hichi kabla ya kuita prison hichi tulikuwa tunaita Changuu.
Okay.
Tunaita Changuu kwa sababu ilikuwa kimezungukwa na samaki wale tunaita white snapper, red snapper, kwa Kiswahili tunaita Changuu. Kwa hiyo tukaita prison kutokana na ile gereza lilivyojengwa pale. Lakini jina la pili kabisa tunaita karantini kutokana na ile karantini yenyewe watu waliokaa kwa ajili ya homa manjano. Jina la mwisho kabisa tunaita Turtles Island au kisiwa cha makobe, kwa sababu ya hawa waliletwa kama wanne kutoka Seychelles na waziri mkuu wa kule, lakini katika wanne wale wakaja wakazaliana sana humu.
Changu. Turtles Island.
Kwenye kuzaliana
Kwa hiyo hawa kobe kiasili walikuwa wanne ambao waliletwa zawadi.
walikuwa wanne waliletwa kwa zawadi na wakazaliana, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya akaja watu kutoka ndani ya Zanzibar hapa kuja kuwaiba na kuwauza nchi za nje, lakini bado kama unavyoona wapo makobe wingi, na hawa ni kiduchu sana, sababu hili eneo lote unaliona hapa specific kwa ajili ya makobe. Kwa hiyo ndani ya makobe wanne, watatu tayari wameshakufa, kabakia mmoja kwenye wanne ambao mmoja na miaka 201 bado yupo hai, anaishi, yuko vizuri.
Okay. Bado yuko hapa.
Na sometimes unavyomuona unaweza kuwa huamini jinsi ya umbo lake na umri wake.
Okay.
Kama tunavyoona namba zile kwenye migongo ya makobe, ile ni miaka ya makobe ambayo tayari wameshaisha au wanayo mpaka sasa hivi. Na kwa makobe wakubwa vyakula vyao vikuu ni cabbage kama tunavyoona na mboga mboga.
Okay.
Makobe wadogo ni cabbage, mboga mboga, na tunaita tomato ambayo Kiswahili fasaha tunaita tungule Kizanzibari zaidi.
Ndio.
Tuna na ile na mboga mboga pia kama hivyo na tikiti maji.
Okay. Ndio vyakula wanavyokula.
Hivyo kwa ajili ya wadogo. Hapa tutaona wakubwa, badala hapa tutakwenda kuona makobe waduchu kabisa ambao wamehifadhiwa huko ndani.
Zanzibar, Zanzibar. Beautiful island, the eastern side of Africa. Sounds of a cowhide drum pounding from a distance, Tanzania. You can hear the marimba band playing sweet melodies across the land. Sweet, sweet melodies. Zanzibar, oh Zanzibar.
Kinachovutia pia chengine hapa Prison Island ni pamoja na ndege tausi kama unavyomuona hapo, ana madaha yake anakwenda vizuri, lakini sio yeye tu. Hashir, njoo bwana unielezee vizuri kuhusu hawa tausi, ilikuwaje kuwaje wakafika hapa visiwani Zanzibar, tena hapa ndani ya Prison Island. Hawa tausi hawa, eh?
Hawa ni wadudu ama tunaita ni kama jamii ya kina kuku, ndege ndege tena hawa. Kwa hiyo hawa tupo nao tu basi hapa, na kawaida tunakuwa I think everybody anakuwa anawapenda hawa.
Okay. Okay. Bana, hebu nipige picha nikiwa nimekaribiana na tausi bwana, manake hata mwanamke mzuri huwa anatajwa kwa jina la tausi.
Hawa ni kama ndege tu.
Kumuona mwanamke anaitwa tausi zamani ulikuwa ujue ni mzuri. Tausi mwenyewe ndio huyu hapa ambaye unamuona hapa. Na uzuri wa tausi ni rangi rangi ile ya mikia mikia yake. Unajua hawa viumbe hawa adimu sana tausi.
Kwa hiyo kama tunavyoona hapa tausi, kuna naweza kusema kuna wengine kama wachafu, wengine wazuri. Kwa normally siku zote mwanaume ama tausi wa kiume anakuwa ndo mwenye kuvutia vutia kama unavyoona wewe, na hawa walokuwa wako hivi wa kawaida wanakuwa ni majike.
Okay. Wa kawaida.
Na siku zote bro, sisi wanaume
Yeah.
sitaki kusema sana, lakini ipo hivyo. Ukiona wanaongera sana sana wenye marembo marembo na kuwa ni madume, hawa ni majike.
Na wapo wingi sana hapa, kama unavyoona kuna tausi, kuna njiwa ndani ya banda mule, ni kama kivutio. Ndani ya nchi za wenzetu huko, najua kuna baridi, kuna nini, ni ngumu sana kuwa na dudu kama hawa. Kwa hiyo hata baadhi ya sisi pia, ama ulivyosema mwanzo, ukimwona mwanamke anaitwa jina la tausi ni mwanamke mzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo sometimes unaweza kukuta wanachanua, wanafanya hivi, kwa hiyo wanapendezesha. Ni jumla ya vivutio tulivyokuwa navyo, sio kobe tu, hata tausi pia wanavutia.
Okay. Ni vivutio.
Ya Prison Island.
Haya. Nadhani tumejionea mengi sana. Tumeona tausi, tumeona kobe, lakini pia tumeona gereza ambayo ndio mambo muhimu zaidi hapa Prison Island. Nataka tukahitimishe na sehemu ya mwisho, ile sehemu ambayo inaonyesha kwamba hapa palijengwa na yule waziri mkuu.
Yes.
Nataka tukaone ile jina lake pale alafu tuweze kuhitimisha kwa leo.
Haya, asante sana.
Okay.
Zanzibar, Zanzibar. Beautiful island, the eastern side of Africa. Sounds of the cowhide drum pounding from a distant Tanzania. You can hear the marimba band playing sweet melodies across the land. Sweet, sweet melodies. Zanzibar, oh Zanzibar.
Hapa ambapo napaona ni Matthew Restaurant. Huyu ndio huyo waziri mkuu ambaye amejenga hili eneo. Na limepewa jina lake.
Ilipo jina hapo juu ambapo tulimeona tunaona limeandikwa Matthew Restaurant, sababu yule waziri mkuu aliyokuambia wa kwanza wa Kiingereza alojenga prison. Kwa hiyo alipohisi kwamba hakutarajia hayo matarajio yake ya kujenga ile prison hayakufikiwa, kwa hiyo badala pale kutumika kama hospital kwa ajili ya yellow fever. Kwa hiyo alijiamua mwenyewe kwa ajili ya kutengeneza hii hapa restaurant. Walikuwa kwa residents kama unavyoona pale, ambao tunaita wazungu.
Okay. Okay.
Na kule pia kuna puli pia, kwa hiyo ilikuwa vinatumika vyote viwili, lakini sasa hivi vimekuwa havitumiki. Sema hii sehemu wanatumia ndani ya hii prison yenyewe, huku kwa chini wanatumia kama ni store, juu wamefunga funga kule.
Okay.
Kwa hiyo nipo hivi hivi.
Okay. Kuna mengi ambayo mimi binafsi nimejifunza na nimefurahia kiukweli hapa Prison Island, ambayo sina shaka hata yoyote yule ambaye atakuja hapa kushuhudia, awe ni Mzanzibari, awe ni Mtanzania, awe ni mgeni kutoka nje ya nchi yetu, pia anaweza kuja kuenjoy. Moja katika watu ambao tumeambatana nao katika safari hii kwa ajili ya kuja kutembea na kuona uzuri wa Zanzibar ni pamoja na Mambo mzima.
Poa, mzima.
Unaitwa nani?
Ilham.
Ilham, umekuja kutembea hapa, umejifunza nini au umeona kitu gani kizuri cha kuvutia?
Nimejifunza vitu vingi sana. Nimeona wanyama, nimeenda kule, nimeona historia ya Zanzibar, ya Prison Island. Pia nimeona restaurant zilizokuwepo hapa na nimejifunza vitu vingine mbalimbali.
Na umeenjoy?
Nimeenjoy alhamdulillah.
Ndio mambo ambayo yanapatikana ukija kutembelea vivutio na maeneo yenye uzuri hapa Zanzibar. Sio tu kwamba utaenjoy, lakini utajifunza pia vitu vingi. Nasi kupitia Beauty of Zanzibar tunakupitisha sehemu nyingi. Naona kama hivyo unapata tausi ana wako mbalimbali hapa, wote hawa ni kwa sababu ya kuona huo uzuri. Tuendelee kuenjoy, tuendelee kwa pamoja sana kuwa pamoja na hapa.
Zanzibar, Zanzibar.
Sina mashaka kwamba umeenjoy na umefurahia mengi sana hapa Prison Island, ambako tumeingia ndani, tumeona, tumeangalia, tumetazama, lakini pia tumepata maelezo mengi na mazuri. Mimi ziada sina isipokuwa ni kuondoka hapa Prison Island sasa kuelekea sehemu nyingine. Sehemu gani ambayo naelekea? Usafiri ambao tunatumia kurudi ni huu hapa ambao unauona hapa, na maji kwa sababu yamejaa tutalazimika kuondokea kutokea hapa. Lakini sasa tunakwenda wapi na kwa nini tunakwenda huko? Hili sio la kwangu mimi tena, hili ni la Hamia Tour Travel and Safaris ambao hawa ndio wanatupeleka sehemu zote za vituo vya utalii. Hashir, next tunakwenda wapi?
Sasa hivi tunaelekea ndani ya fungu ambalo tunaita Nakupenda. Jina la fungu ni Sandbank.
Okay.
Sasa tunaita ni fungu ambapo kuna mchanga upo kati na kati ya maji. Kwa hiyo tutakwenda kule kuangalia mandhari jinsi ilivyo, sababu Zanzibar tumejaliwa bwana.
Okay.
Tumejaliwa, tuna vivutio vingi sana. Kwa hiyo tutakwenda kuviona vivutio tofauti tofauti. Na
Usafiri ambao tutatumia kuondokea ni huu hapa, tayari umeshafika na tuko tayari kwa bana. Next tunakwenda wapi?
Tunaelekea Nakupenda ambapo ni fungu limezungukwa ndani ya maji. Ndio kule tutakwenda kujionea mandhari na kujiangalia uhalisia wa Zanzibar, sababu Zanzibar kama unavyoona tumebarikiwa bwana. Ndipo Hamiar Tours, Travel and Safaris imeamua kufungasha kuonesha watu ama wananchi na watu waliokuwa abroad kwamba hivi vitu vyote vinavyofanyika, kwamba hata Hamiar Tours kimejiwekeza na kinaweza kufanya.
Mimi nawashukuru sana ndugu zangu wa Hamiar Tour Travel and Safaris kwa kuweza kunishika mkono na kunipeleka katika maeneo yote ya utalii yenye vivutio hapa Zanzibar, na safari tayari imeuma. Asante kwa wale ambao tumekuwa pamoja kutoka mwanzo mpaka mwisho katika Beauty of Zanzibar. The next is kisiwa cha Nakupenda. Kuna nini Nakupenda? Endelea kutazama Zanzibar Cable Television, endelea kutazama The Beauty of Zanzibar, na tunasema kwamba Zanzibar Cable Television ukarimu wa mabao. Mimi naitwa Abbas Sabri kwa niaba ya mpiga picha wangu Mudathir, tunasema ciao.
Zanzibar. Zanzibar. Beautiful island, the eastern side of Africa. Sounds of the cow hydra pounding from a